Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Yanga yaanza mazungumzo na Chama. Unaambia kwamba rasmi Yanga Sports Club wameanza mazungumzo na kiungo ambaye anachezea timu ya RS Berkane ya nchini Morocco, mchezaji mwenye uraia wa Zambia, kwamba tayari Yanga Sports Club wameanza mazungumzo. Moja kwa moja nitaomba nikusomea habari kamili ili tujue ni kipi kinaendelea baina ya Clatous Chota Chama aliyekuwa mchezaji wa Simba, mazungumzo yake na Yanga yanakwenda vipi. Uongozi wa Yanga umeanza rasmi mazungumzo na wakala wa kiungo mshambuliaji Mzambia Clatous Chota Chama anayekipiga klabu ya RS Berkane nchini Morocco, hiyo ikiwa ni siku chache tangu uongozi wa Yanga kuanza mazungumzo na Berkane inayomiliki baada ya kumnunua kutoka Simba kwa dau la bilioni 1. Mzambia huyo alijiunga na Berkane katika msimu huu baada ya timu hiyo kufikia mwafaka mzuri na Simba kwa ajili ya kumnunua. Mmoja wa mabosi wa Yanga ameliambia Champion Jumatano kuwa wapo katika hatua za mwisho za kukamilisha usajili wa kiungo huyo baada ya kupeleka ofa nzuri Berkane. Bosi huyo alisema kuwa Yanga wanapata ujasiri wa kumpata kiungo huyo kutokana na ukaribu na maelewano mazuri na wakala huyo aliyefanikisha usajili wa Yannick Bangala na Djuma Shaban. Aliongeza kuwa wakala huyo hivi karibuni alitembelea katika kambi ya Yanga huko Avic Town Kigamboni kwa ajili ya kufuatilia mazoezi ya timu hiyo wakijiandaa na mchezo wa ligi kuu bara. Yanga wana asilimia kubwa ya kumsajili Clatous Chota Chama licha ya klabu yake ya zamani Simba kupewa nafasi kutokana na mkataba wake kumbana. Mkataba wa Chama kutoka Simba kwenda Berkane ni mgumu, hivyo ili asaini Yanga ni lazima wavunje mkataba wake ambao wenyewe wapo tayari kutoa kitita chochote cha pesa ili kukamilisha dili hilo. Simba wenyewe wanaonyesha kushindwana naye kutokana na dau kubwa la shilingi bilioni 1 ambalo wanalihitaji Berkane ili wamwachie kiungo huyo ambaye inaelezwa kuwa hakufurahia maisha ya nchini Morocco, alisema bosi huyo. Alipotafutwa makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela kuzungumza hilo, alisema tupo kwenye mazungumzo na wachezaji wengi kwa ajili ya usajili wa dirisha dogo, hivyo huenda na Chama akawepo au asiwepo katika mipango yetu. So anasema kwamba kwa sasa Yanga Sports Club wameshaanza mazungumzo na wachezaji tofauti tofauti kuelekea dirisha dogo la usajili, ili dirisha dogo litakapofikia wawe tayari washajua ni wachezaji gani wataingia ndani ya Yanga, ni wachezaji gani wanaondoka na ni wachezaji gani wanaongezewa mikataba. Hizo ni taarifa kuhusiana na ujio wa Clatous Chota Chama ndani ya klabu ya Yanga. Ni story zinazopatikana katika viunga vya Yanga. Je, kupitia story hizo na usajili wa Chama ndani ya RS Berkane na mkataba alionao, je, unahisi kuna chochote kitaendelea? Kweli Chama anaweza akajiunga na Yanga kupitia dirisha dogo? Na unahisi ni kipi ni sawa au sio sawa? Share kwenye upande wa comment section. See you next time. Bye bye.